Naitwa Smaina, ni mratibu wa tamasha la Usandawe Festival, mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, Usandawe. Tamasha la Usandawe Festival kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza tulianza kuliratibu tangu mwaka 2019. 2019 ndo mchakato ulianza rasmi wa tamasha la Usandawe Festival, lakini msimu wa kwanza tuliufanya 2021. Ndani ya miaka hiyo miwili tulikopo tunajaribu kuangalia tufanye kitu gani bora kwenye tamasha la Usandawe Festival ili liwe bora kama matamasha mengine, lakini pia tuyazidi matamasha mengine, kwa sababu tunataka tamasha la Usandawe Festival liwe tofauti kabisa na matamasha mengine ambayo tumeyazoea. Na mpaka sasa tunaendea msimu wa tatu. Tulifanya 2021, tukafanya 2022 na sasa tunaingia 2023. Cha kwanza kabisa tunataka tuende tukaionyeshe ile jamii ya Wasandawe. Jamii ya Wasandawe ni jamii ambayo kihistory tunasema kati ya makabila matatu ya kwanza kwa Tanzania, yani makabila ya kwanza matatu, na Wasandawe pia wamo. Ukifuatilia historia vizuri unakuja kukuta hata ile nyayo ya ipo wapi kule ni Msandawe inavyosemekana. Fuvu lile la kichwa la wanaita Olduvai pia ni Msandawe. Kwa hiyo historia inatueleza vitu vingi. Sasa tunataka tuende tukawaonyeshe Msandawe ni mtu aina gani. Ukisoma kwenye historia alafu ukienda kumtazama Msandawe, ukiangalia maisha yake, upate picha sasa, je, kile ambacho tunachoambiwa ni sahihi au la? Lakini moja kwa moja sisi tunaamini Msandawe ni ndo alokuwa kati ya makabila matatu yaliokuwa yanapatikana kwa Tanzania. Pia tunazungumzia, tutaenda kutembea kwenye michoro ya mapangoni ambayo inapatikana Usandawe, na kiuhalisia kabisa ile michoro ya mapangoni inasemekana ilichorwa na Wasandawe. Hata ile ambayo inapatikana Kolo kule Kondoa ipo, ambayo inapatikana Usandawe kwenye pori la Swagaswaga la akiba ipo, ambayo tena ipo mingine kabisa nje na pori la akiba la Swagaswaga. Tutaenda kutembelea na watu waone, wajue historia ya ile michoro inasema nini, kwa sababu ile michoro sio kwamba walikuwa tu wanachora ili mradi, walikuwa wanachora ile michoro kwa sababu kila mchoro, kama walichora mti wana maana, kama walimchora mnyama wana maana, walimchora mtu wana maana. Kwa hiyo watu wataenda kujifunza maana ya ile michoro ilikuwa ni ya nini. Cha kwanza kabisa nilijiinspire mimi mwenyewe. Kujiinspire, nimejiinspire mimi mwenyewe kwa sababu hicho kitu kilikuwa ndani yangu. Yani tangu naanza kukua, kwanza nilivyoanza tu kujihisi mimi na sanaa ndani yangu, nilikuwa na malengo, yani tangu mdogo na malengo kwamba tafikia hapa hapa hapa. Lakini kati ya malengo makubwa ambayo nilishawahi kujiwekea ni kumtangaza Msandawe, kwa sababu ni jamii ambayo ina watu wachache sana na tunakimbilia kupotea, yani tunapungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa ili tufanye ile jamii iongezeke, kwanza lazima tuifanyie promotion, watu waielewe na waipende. Wakishaipenda, kwa hiyo sisi tutaongezeka tu kwa njia zozote zile. Kwa hiyo nilikuwa na idea hiyo katika maisha yangu yote. Kwa hiyo nilivyofikia muda ambao nikaona naweza nika survive, nika struggle ili niweze sasa kupush ili jambo liende, ndio nikaanza rasmi. Lakini ukisema kuhusu watu ambao wapo nyuma yangu, asilimia kubwa ni watu wema tu, watu wazuri ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda kusapoti hivyo. Mimi sana sana nimeanza kusapotiwa na vijana wenzangu. Nilipopata idea niliwashirikisha kwanza. Watu wa kwanza kabisa kuwashirikisha ni watu ambao mimi nilisoma nao shule ya msingi. Nikawapa idea wakaipokea, wakasema watanisapoti, wakaanza kuonyesha support. Nikawashirikisha marafiki zangu ambao nilishawahi kuishi nao sehemu mbalimbali, wakasapoti. Shirikisha baadhi ya wasanii ambao nimetoka nao chini huko, tumepanda nao pamoja, wakasema watasapoti na wakasapoti. Nikawashirikisha viongozi wa serikali kuona idea hii ni nzuri na ni kubwa na ni pana, na wenyewe pia wakasapoti. So naamini wale wote ni watu wazuri tu. Kwa hiyo mimi nasapotiwa na aina nyingi za watu, so mtu mmoja. Msimu wa kwanza, cha kwanza tamasha linafanyika Usandawe, na Usandawe ni kijijini, unajua kijijini, so vitu kama hivyo hakuna, havijawahi kutokea yani katika maisha yote, yani tangu karne na karne. Kwa hiyo unaenda kufanya kitu kwa watu ambao hawajawahi kuja kukutana na vitu kama hivyo. So nikawa nafikiria, naumiza kichwa, yani naweza nikafanya nini ili watu wanielewe, ili watu wanipokee, kwa sababu unapofanya kwanza Lazima ujitahidi ufanye kitu ambacho kitabaki na historia pale, ili ukija msimu wa pili na watatu na kuendelea, basi watu wataendelea kufanyaje? Kukupokea. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo, na wapelekea kitu, na wapelekea chakula watu ambaye hawajawahi kukila. Kwa hiyo wanakula kwa mashaka kwamba kizuri au kitanidhuru. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo tulivipanga mule, zile ratiba tulizipanga vizuri, tuliandaa vitu vizuri, tulikuwa na wasanii, tulikuwa na watu maarufu mbalimbali, tulikuwa na wanamichezo, timu za mpira, ngoma za asili. Tukapanga ratiba yetu vizuri ambayo kila mtu alikuwa akisoma anatamani aje kufanyaje, kuona. Tukafanya promotion nzuri kwenye media mbalimbali, matangazo kuitambulisha tamasha lile, basi likawa simple tu kulifanya. Na siku zote ili ukumbukwe lazima ufanye, uache picha nzuri sehemu ambayo unaenda kufanya. Sisi kama vijana tuliamua kwamba tunapoenda kufanya ile tamasha, tuhakikishe tusiende tu watu wakacheza ngoma, tusiende tu watu wakaimba, tusiende tu watu wakacheza mipira, sijui tusiende tu pale tukaongea ongea basi alafu tukaondoka. Tunaacha nini kwenye jamii? Kwenye jamii tunaacha vitu vingi, vitu vingi sana ukifuatilia. Kwanza kwenda na ugeni mkubwa kama ule, mahitaji wanayapata pale. Kwa hiyo ile pia unaacha mzunguko wa pesa unaongezeka kwenye jamii husika. Pili ni tumepanga sisi kila tunapoenda kufanya tamasha basi tutaenda kuigusa jamii kwa hizi sekta ambazo jamii nzima inahusika, kama mfano shule, huduma za afya na kadhalika. Kwa msimu wa pili tulifanikiwa tukapeleka magodoro kwenye sekondari ambayo inapatikana eneo la kwa Mtoro Usandawe, pale ambapo tulifanyia tamasha. Tukapeleka pia magodoro kwa kituo cha afya ambacho kipo pale pale Usandawe. Tukapeleka taulo za kike kwa vijana ambao wanasoma shule ya sekondari kwa Mtoro. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tumevipeleka tayari vimeacha alama na vinaendelea kuheshimiwa, na pia tamasha linaheshimiwa kupitia kwa vile ambavyo tunavifanya. Kwanza naamini kila mtu alipokea kwa asilimia 99, moja hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila nilokuwa nikikutana naye, viongozi wote wakubwa, kila nilokuwa nikikutana naye nikimuelezea dhamira ya hichi ambacho tunataka kukifanya, alikipokea na akakibeba kama cha kwake. Kwa hiyo nasema mapokezi yalikuwa mazuri sana. Mapokezi yalikuwa mazuri na yanaendelea kuwa mazuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Hata wale ambao walikuwa wanaweka asilimia kadhaa za kuamini kwamba hichi kitu kitafanyika, kilivyoweza kufanyika msimu wa kwanza, wa pili, kwa hiyo akapata imani na mapokezi yanaendelea kuwa mazuri siku baada ya siku. Kwa hiyo tunaamini tamasha letu litaenda kuwa kubwa, litawakilisha wilaya ya Chemba, litawakilisha mkoa wa Dodoma, litawakilisha Tanzania, taifa kwa ujumla. Maana tunategemea hili tamasha linabeba utamaduni, sanaa, lakini utalii pia. Msandawe anafaa kwenye utalii. Tuna michoro Usandawe, tuna vitu vingi vya utalii ambavyo vinapatikana Usandawe ambavyo watu hawavijui. Kwa hiyo tunataka tuende tukavitangaze, na tutakapovitangaza watalii watakuja wa nje na ndani. Kwa hiyo wale wa nje tutaitangaza nchi nje, na hao wa ndani tutatangaza mkoa wetu na wilaya yetu na pamoja na vijiji ambavyo vinapatikana kule Usandawe. Changamoto kubwa ambayo tunakutanaga nayo au nakutana nayo ni hisia. Huwezi kumwacha mwanadamu, yani mwanadamu yote anahisi, yani hisia, anatengeneza hisia. Hata wewe ukikaa hapo ukisikia mlio ambao huoni hicho kitu, lakini unasikia mlio uko puu, saa zingine utawaza ni risasi, ni bomu au mtu karusha jiwe. Kwa hiyo hata wale ambao tunawapelekea wanakuwa wana hisia tofauti. Wengine wanahisi ili jambo ni la mtu fulani, sio huyu, kwa sababu akinitazama umri wangu, vile ambavyo wananifahamu wengine, nilipotoka, nilipozaliwa na kuwa. Kwa hiyo hawaamini kwamba huyu anaweza akafanya kitu kikubwa kama hichi. So, kwa hiyo unaweza ukakuta saa zingine kuna wengine wanarudi nyuma wakiamini sio kitu chake, ni kitu cha mtu, hakukianzisha yeye, yeye labda kaekwa tu mbele. Kuna watu ambao wanamtumia kumweka pale. Kwa hiyo hisia ndo changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo. Kwa hiyo nayo pia kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaamini, kwa sababu wakiangalia wanaona jinsi ninavyo hustle, ninavyopambana mimi kama mimi. Kwa hiyo wanakuja kugundua kumbe hapana, hili jambo kalianzisha huyu na analipambania huyu na vijana wenzake. Basi yeah. Kikubwa festival ya safari hii ina vitu vya kipekee viwili vitatu hivi. Cha kwanza tunataka watu watakaye kanyaga pale Usandawe, wanasema lugha ya Kisandawe ni lugha ngumu sana, click language, zile sound zake.
Zile watu wengi hawawezi kuzitamka. Kwa hiyo tunataka wageni watakaofika Usandawe, kwanza asilimia kubwa wajifunze hata salamu za Kisandawe, yaani wajue hata kumsalimia mtu na kumuomba maji, wajue kama unahitaji jambo lako unatakiwa kumuona nani na umwambie nini. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza cha kipekee ambacho tunataka tuende tukakifanye kwa msimu huu. Pili, tutakuwa na documentary ambayo itaonyesha maisha halisi ya Msandawe tangu anazaliwa, anapitia nini, kipindi cha masika kunakuwa na nini, kipindi cha kiangazi wanaishi vipi, yani masika wanaishi vipi, kiangazi wanaishi vipi, sherehe zao wanazifanya vipi, kukiwa na kesi wanazimaliza vipi, vitu kama hivyo. Wakiwa wanafunga ndoa wanafunga kwa mtindo upi, kuna vile vitu ambavyo vya jadi vinafanywa vipi au vinaongozwa vipi, kina nani wanaviongoza, wazee wa kimila wanaishi vipi, wanaheshimiwa vipi. Kwa hiyo vile vitu vyote vitaonekana kwenye documentary ambayo itarushwa live kwenye big screen kuweza kumtambua sasa kiundani Msandawe anaishi vipi, anapatikana wapi, alitoka wapi na sasa hivi yupo wapi. Kunufaika ndo vile vile kama nilivyosema, cha kwanza idadi kubwa ya watu watakayefika pale, mzunguko wa pesa utaongezeka kwa sababu watu wote watakaoenda pale watahudumiwa na watu wa pale. Kwa sababu tunatengeneza fursa nyingi. Cha kwanza tunataka tukae na wafanyabiashara kuhusu chakula, malazi na huduma zingine zitokane na watu wa jamii ile husika. Yaani jamii husika ndio iweze kuwahudumia wale wageni. Kwa hiyo ile ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kwa msimu huu eneo ambalo tunataka tuende tukafanye Usandawe Festival, tunamuomba Mwenyezi Mungu tufanikiwe malengo yetu. Tunaenda kuanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto kwa zahanati ya Sanzawa, ambapo ndio litafanyika tamasha la Usandawe Festival, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tunataka tukaanze kujenga jengo la mama na mtoto, na hii inaweza ikasaidia dada zetu, wazazi wetu pale ambapo wanahitaji kujifungua wapate huduma bora na kwa rahisi. Hii tunasema tunashirikiana na serikali, tunawasaidia serikali pia yani kupush kwamba kama mama anavyoagiza kazi iendelee. Kwa hiyo na sisi tunajitolea kufanya hivyo vitu ili kuweza kuwa inspire na watu wengine wajitolea kufanya vitu kama hivyo ili tuwahi kupanda nchi yetu. Miriam Odemba, cha kwanza unajua ni mtu mkubwa sana. Ukimzungumzia Miriam Odemba ni kati ya watu maarufu Tanzania ambao wameweza kuiteka Tanzania, East Africa na dunia, kwa sababu ameshawahi kuwa Miss Tanzania, ameshawahi kuwa Miss East Africa, ameshawahi kuwa modo duniani, unajua. Kwa hiyo ni mtu mkubwa. Miriam Odemba nilimtafuta kwa miaka mingi sana, kwa sababu pale niliposikia asili yake kwa upande wa mama ni Usandawe, na nilipishanaga kipindi nikiwa mdogo mdogo, nilisafiri afu yeye akaja, kulikuwa na msiba, nikaambiwa alikuja Miriam Odemba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia, alafu nilikuwa namuonaga kwenye tangazo moja hivi la biashara la chombo kimoja cha habari, alafu nilikuwa nampenda sana kile anachokifanya. So baada ya kuja kugundua ni mtu wa nyumbani, nikaongeza ule upendo kwamba ni dada, ni mtu wa nyumbani pia ni ndugu yetu. Kwa hiyo nikawa natamani sana siku moja nikutane naye. Nilimtafuta kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, 12 mpaka 15 kama sikosei. Lakini siku moja akaja Usandawe, akapewa taarifa zangu kutokana na ile tamasha la Usandawe Festival. Akanitafuta yeye, nikakutana naye, na alivyopewa zile taarifa alivutiwa. Na alipokutana na mimi tulipozungumza naye, nyimbo ambazo nimezitoa ukiachana na hiyo ya Miriam Odemba, kuna nyimbo mbili ambazo nilizitambulisha. Moja ni singeli na moja wanasema ni gengeton kama ya Kikenya hivi, inaitwa Ilinibamba, nyingine inaitwa Mwajuma. Mwajuma nimefanya na dogo mmoja hivi anaitwa Tamimu. Na hiyo Ilinibamba nilifanya na Kati P ambaye pia ni producer wa hiyo hiyo ngoma. Natarajia kushoot video ngoma zote mbili na Mungu akijalia naweza nikaziachia kabla ya nani ya tamasha la Usandawe Festival. Pia kabla ya tamasha tunatarajia kuachia ngoma ya Kisandawe ambayo itakuwa ni audio na video, kwa sababu tunaenda kufanya jambo ambalo linahusu utamaduni wa Kisandawe, lazima ni wakilishe kupitia sanaa pia. Tukianza kwa serikali, wito wangu mkubwa kwa serikali ni kwamba wawekeze kwenye hichi kitu, kwa sababu unapozungumzia utalii tunaitangaza nchi. Unapozungumzia mambo ya kale tunatangaza nchi. Unapozungumzia tamaduni tunatangaza nchi.
Kwa hiyo moja kwa moja serikali yani 100% inaingia hapo. Kwa hiyo kikubwa ni wasapoti tu ili tamasha, waingie kulisapoti, tuweze kulitangaza, lifike mbali, liitangaze nchi na tuweze kuleta watalii mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia kumbe tuna sehemu nyingi za utalii Tanzania tofauti na zile ambazo tulikuwa tunazijua. Kwa hiyo tunapoongeza sehemu za utalii pia na watalii wataongezeka na kipato pia kitaongezeka kwa taifa. Kwanza kabisa tumalizie na wadau wa makampuni. Makampuni pia wanatakiwa waliunge mkono ili tamasha, waje tushirikiane, tukae pamoja, tuzungumze, tushirikiane kwa sababu tamasha ambalo linakusanya watu wengi sana, linakusanya wadau wengi sana, linawafikia jamii ambazo zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwafikia. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo mzuri wa kuwafikia zile jamii. Kwa hiyo tumewatengenezea urahisi wa makampuni mbalimbali kuweza kufikia ile jamii, ikiwa makampuni ya vinywaji, mitandao ya simu, benki na makampuni ya aina mbalimbali na wadau aina mbalimbali wa biashara wanakaribishwa, kwa sababu tunapowakusanya watu wengi na wao wakiwafikia watu wengi kwa mara moja ni faida kwao, ambaye ingewapa kazi kubwa kuwafata ndani ndani, kila kata, kila tarafa, kila wilaya hivyo. Lakini tunaenda kuwakusanya sehemu moja, kama ni wana jambo lao la kufikisha wanalifikisha kwa mara moja. Tamasha letu tunatarajia kulifanya mwezi wa 8 tarehe 4 na 5, itakuwa Ijumaa na Jumamosi. Tarehe 4 tutafanya Sanzawa, na tarehe 5 tutafanya kwa Mtoro ambapo tulifanya miaka yote kwa sababu ndo center. Kwa hiyo tutafanya Sanzawa, Sanzawa ndo tunapotaka kwenda kujenga jengo la mama na mtoto. Alafu hapo kwa Mtoro ndo tutakapoenda kufanya kilele chake. Kwa hiyo tutafanya siku mbili mwezi wa 8, tarehe 4 na tarehe 5. Kupitia mitandao ya kijamii Facebook Usandawe Festival, Instagram Usandawe Festival, YouTube Usandawe Festival. Ukija kwenye namba ya simu pia unaweza ukanipata kwa 0692 493 259. Ukija kwenye email, kama unataka kuni email ni usandawefestival@gmail.com. Pia tunaweza tukapata mawasiliano na tukajadili mambo mbalimbali.